Baada ya kamati ya bunge kuhusu katiba kukitwalii kielelezo cha katiba katika kuhakikisha kipo kama kilivyokuwa hii leo, spika wa bunge Kenneth Marende anatarajiwa kukiwasilisha kielelezo hicho kwa mkuu wa sheria nchini Amos Wako. Mwanasheria mkuu huyo atakipekua kuhakikisha ameondoa makosa madogo ya kiufundi katika muda wa mwezi mmoja, ambapo kabla ya tarehe 2 ya mwezi Mei anatarajiwa kukichapisha. Hatua hii ni baada ya bunge kukosa kuafikia mabadiliko yoyote, ambapo iwapo yangeazimiwa basi kielelezo kingerejeshwa kwa kamati maalum ya katiba. Kielelezo hicho kinakwenda kwa afisi ya mkuu wa sheria, huku kukiwa na mgawanyiko na hali ya kutoelewana miongoni mwa viongozi wa tabaka mbalimbali nchini.
We have a constitutional moment. So nobody should be seen as throwing a spanner. Whoever has genuine concerns, we have to listen to them. But we have also to make progress. And this is the time.
We must bend backwards to accommodate everybody so that we can have a consensus position as we go towards the new constitution.
It is now upon all of us to make it known that we want a new constitution. We thank the leaders. You have debated, you have handed it over. And our position is very clear. We support the draft constitution.
Huku haya yakiarifiwa, wabunge wa maeneo ya kaskazini mwa Kenya wanatarajiwa kutoa msimamo wao hapo kesho, huku wabunge wa mkoa wa Bonde la Ufa wakitarajiwa kukutana pia kutafuta msimamo kuhusu rasimu hiyo. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Wa kulindwa kikamilifu.